Ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo na kisha kuweza kuzileta kwako kupitia hapa Mashwishwi TV. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi nikwambie karibu sana. Yes, ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu, bonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Yes, leo hii ninazo story ama ninazo habari ambazo nakwenda kukuletea kupitia hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni kuhusu story za kimichezo tu. Siku ya jana mechi ya Simba na Namungo ilimalizika. Yes, kila mmoja amekuja na maoni yake, kila mmoja amekuja na uchambuzi wake. Mmoja wa wachambuzi bora kutoka hapa nchini Tanzania, Shaffih Dauda, naye hajabaki nyuma na ameandika makala yake na akasema itachukua muda mnyama kukaa sawa. Anasema wachezaji wa Simba walitumia mitandao yao ya kijamii kuomba msamaha mashabiki na wapenzi wa timu yao. Matumai ya wapenzi wa wekundu wa Msimbazi kuona mabadiliko kwenye uchezaji na matokeo kwa ujumla, kitu ambacho hakikutokea. Mabadiliko ya kocha, Simba ilimtimua kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho Oliveira. Timu ipo chini ya kocha wa mpito Daniel Cadena, wakati viongozi wakitafuta kocha mkuu mpya. Cadena ana falsafa zake na ana aina yake ya mpira anayotaka timu icheze. Kocha huyu wa mpito hakuwa na timu kwa muda mrefu, hivyo haikuwa rahisi kwake kubadili kila kitu ndani ya siku chache. Hili limethibitishwa na kikosi kilichoanza siku ya leo. Asilimia kubwa wachezaji walioanza leo ni wale wale walioanza kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Cadena hakupata muda wa kutosha kuambukiza falsafa zake kwa timu hiyo. Ndio maana alilazimika kuanza na kikosi kilichoanza na timu kucheza ilivyocheza. Sababu ya pili ni saikolojia. Wachezaji wengi wa Simba walizungumza sana baada ya mechi ya Yanga, hawakuzungumza kwa mazuri, hivyo kama mchezaji anakuwa haupo sawa kichwani, hali ya kujiamini inapungua na hali ya kupambana na ari ya mchezo kwa ujumla inapungua. Dakika 45 ya kipindi cha kwanza Simba haikucheza vizuri, hakukuwa na ubunifu, upambanaji na wachezaji hawakuonyesha kutaka mchezo kwa 100%. Baada ya mabadiliko kidogo timu ilionyesha inapambana, lakini hakukuwa na mpango wa kutafuta magoli kimkakati zaidi ya kupeleka mpira pembeni kwa Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wakapiga cross. Simba ilihitaji hii mechi kurudisha hali yao ya kiakili vizuri. Kwa bahati mbaya ilikutana na moja kati ya timu ngumu yenye wachezaji wengi wenye uzoefu ya Namungo, Erasto Nyoni, Frank Domayo, Lilian Tusajo, Jacob Masawe na wengineo. Inahitaji muda Simba kurejea kwenye hali yao ya kawaida na mwalimu kutengeneza mipango ya jinsi gani atakavyotaka timu yake icheze, sambamba wachezaji kurudi kwenye utimamu wao wa kisaikolojia na kujiamini. Yes, hizo ni makala ambayo imeweza kuandikwa na Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka kutoka hapa Tanzania. Bwana, yes, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli kutokana na hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye upande wa soka, hasa upande wa timu ya Simba Sport Clubs mara baada ya siku ya jana pia kuweza kutoa sare na Namungo FC kutoka kule kusini. Namungo walikuwa vizuri zaidi, na kama Simba isingekaza basi tungetegemea matokeo mengine tofauti, isipokuwa wamejitahidi na wakaweza kupata pointi moja, wakagawana pointi moja, yani sare ya bao 1-1. Kwa hivyo waligawana pointi 1-1 bwana. Hiko ndiko ambacho kinajiri, hiko ndiko ambacho kinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni mengi sana ambayo tuko nayo na tutaendelea kuyaleta kadri tutavyokuwa tunaweza, ama muda wetu tutakavyokuwa na ruhusu, na sisi tutafanya hivyo ili kusudi uweze kufahamu mengi mengi zaidi ya kimichezo bwana. Asante sana kwa kuwa na sisi. Yes, hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tutakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu Mashwishwi TV. Mwambie ndugu jamaa, rafiki, hivi sasa tuko live na tunahakikisha tunakusogezea habari mbalimbali ambazo zitakufanya uweze kufahamu mengi ya kimichezo.